Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu hadhirun, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka taala, tumefika siku ya leo katika kheri na uchangamfu mzuri tu na kumshukuru Allah tabaraka taala kwa mengi mazuri ambayo ametufanyia. Huu ni mwendelezo wa darasa zetu za mambo ya ndoa, na tulianza huko nyuma kuzungumzia mambo yasiyofaa kufanywa katika siku ya mwanzo ya kwa bwana harusi na bi harusi. Sasa leo tunazungumzia mambo yanayofaa. Ni siku ya mwanzo, mashaallah, ndoa imekamilika kwa taratibu za Kiislamu zote ambazo tunazijua sote kipamoja, kwa maana ridhaa pande mbili imepatikana, walii akasimamia akawazoesha ile ndoa ya mwenyewe, kadhalika mashahidi wakawepo na mahari yamepatikana. Sasa bwana harusi tayari keshaoa, bi harusi tayari kifanyeni keshaolewa, na kitendo kishakamilika tayari, yule bi harusi anakuwa ni mke wa mtu, bwana harusi anaonekana ni kwa nani? Ni mume wa bi harusi aliyeolewa. Sasa yanayofaa katika siku ile, tunataka bi harusi kwanza apambwe, atengenezwe, apambike, kwa sababu ni kitu kizuri, aonekane tofauti na watu wengine. Ndivyo ambavyo Uislamu unavyoelekeza, kwa sababu bi harusi apambwe. Ndio maana hata mama wa Kiislamu huyu Asma binti Yazid anasema qayyantu Aisha li Rasulillahi, nilimpamba Bi Aisha kwa ajili ya mtume wa Allah. Sasa nilimpamba Bi Aisha kwa ajili ya mtume wa Allah, kampamba. Kwa sasa kina mama muwapambe maharusi wenu ile mapambo kisheria. Mama huyu Asma binti Yazid asema qayyantu Aisha li Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nilimpamba Bi Aisha kwa ajili ya mtume wa Allah. Sasa bi harusi atengenezwe apambwe, sio anaondoka mchafu mchafu, hajapendeza, ehe, yuko kama kawaida. Hapana, lazima onekane yuko tofauti siku ile, azidi watu wote katika uzuri na kupendeza. Sasa hili muhimu sana, kina mama mfanye ufundi wenu wa mapambo kwa bi harusi, apambo vizuri, awe mzuri kabisa, awe mwanamke awe mashallah wa aina yake. Kama ni kusuka mashallah asuke vizuri, kama ni kuchana achane vizuri, michano mbalimbali, ima nywele zake zilale mbele, zilale nyuma, kulia au kushoto kwake, mashallah vile mnavyoona. Tengeneza macho yake hapa hapa, patengenezwe hapa, patengenezwe kwenye macho, patue vitu kwenye mashavu humu, kwenye mdomo, kwenye pua. Hizi katika mipango ya kiharusi kina mama mjue kama vitu vinahitajika, ule uso utengenezwe upate kuvutia zaidi kugani kuliko siku zote. Sio nakuja bi harusi atawanja hana au wanja umefutika, mdomo kwa vile vile haujatengenezwa. Lazima vitu vipatikane. Kwa hiyo inataka siku afanye nini? Bi harusi atengenezwe, apambike. Sasa mapambo ya kisheria, asije kapamba ndivyo sivyo, kana ukamuunganisha manywele, sivyo? Apambe mapambo ya kisheria ili mashallah bi harusi apate kupendeza katika siku hiyo. Kadhalika bwana harusi apambwe. Sina kuja bwana harusi kuwa kanzu na burutika, hajulikani huyu bwana ndiye bwana harusi, kanzu labda kanzu haina pasi, kama kavaa kanzu na vipi wewe? Labda haji kama kavaa kilemba hakijulikani kimefungwaje fungwaje, kama kofia haijulikani koje koje. Sasa ya mambo yakoje? Sasa lazima wakina mama wanachukua section yao kuwapamba mabibi harusi, pia wanaume wampambe bwana harusi na apendeze siku ile. Si anakuja inawezekana ni yeye mchafu mchafu, atakuoga hajaoga na nini, hayuko vizuri. Hapana, lazima atengenezwe vizuri, apendeze katika siku ile, kwa sababu ni siku ya furaha, siku ya mazo ya neema na kheri katika umma gani? Umma wa Kiislamu. Kwani hili jambo la ambalo linatakikana lifanyike siku ya mwanzo ya nini? Ya wale bwana harusi wetu wafanye nini? Wapambwe na wapambike kisawasawa, waonekane watu tofauti. Sasa baada ya hapo ndoa imepita, bwana harusi amependeza, bi harusi kapendeza, ni bwana harusi anakwenda kuingia nyumbani kwa mke wake, anaingia chumbani kwa mke wake, kama ambavyo tumeeleza katika darasa lililopita pale, anaingia peke yake, si kama ataingia na kundi la watu, sio anaingia na msongamano watu, anaingia peke yake. Sana sana wale maharimu wa binti watamshika mkono, bwana mwenzio yule pale, huyu ndio mke wako, anaonekana pale. Akishaingia pale, mashaallah, kinachofanyika ni nini? Atamsalimia mke wake. Sio kana bwanaza anakuwa bubu, hapana, Anamsalimu bana, salamu alaykum wa barakatuh. Pia yule mama yule dada anafanya nini? Atatikia salamu kwa nani? Kwa nani hii? Kwa salamu ya mumewe. Hapo tayari mumewe tena. Hapo tena tayari nani? Ni mumewe. Baada ya kupeana mikono, kwa maelekezo ambayo tunapasa kuyajua katika dini yetu ni kwamba sasa bwana harusi awe yeye sasa afahamu kwamba yupo, awe na nia njema, kwamba sio na wasiwasi wala msuko, asimtie hofu mtoto wa watu, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba thalathatun, watu watatu, haqqun ala Allahi aunuhum, ni haki kwa Allah kuwasaidia. Allah anasaidia kina nani? Akasema nakihu alladhi yuridu al-afafa, mtu aliyeoa ambaye ataka kujihifadhi, kujistiri na mambo ambayo ya kutokumwasi Allah tabaraka taala. Sasa awe ni mpole, ni wa kawaida, amtegemea Allah tabaraka taala. Sasa baada ya kwamba mkono bi harusi, kinachofanyika hapa ni kifuatacho, kwa maana kwamba bwana harusi tayari ni mume, tayari atamshika mkono, ataweka mkono wake kwenye utosi wa mke wake kichwani, ataomba dua, Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi, Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kheri za mwanamke huyu na kheri ambazo umezikusanya kwake yeye. Wa a'udhu bika min sharriha, na najilinda kwako na shari zake. Wa sharri ma jabalta alayhi, na shari ambazo umezikusanya umeziweka kwa huyo nani, kwa huyo dada, kama kuna shari niziepuke. Kadhalika bi harusi atafanya hivyo hivyo kwa kumshika mkono mumewe, atasema dua hiyo, Allahumma inni as'aluka khairahu min khairihi, Allah nakuomba khairi za huyu bwana harusi, wa khairi ma jabalta alayhi, na khairi ambazo umezikusanya kwake yeye nizipate. Kadhalika wa a'udhu bika min sharrihi, najilinda kwako na shari za huyu bwana harusi, kama na shari zipate kuniepuka. Wa shari ma jabaltahu alayhi, na shari ambazo umezikusanya kwake yeye. Sasa hapa ndio msingi wa mwanzo, ndio siku ya mwanzo mnakutana, mnaanza kwa nini? Kwa dua. Kwa nani? Kwa Allah tabaraka taala. Kama kila mmoja ana kheri, zile kheri zipate, kama kuna shari, shari aziepuke. Sasa si watu wanaoana hata dua hawana, tumeoana tu sisi tunaona baada ya muda kuna watu ndoa imeharibika kwa sababu hata dua kufanyika, lakini yapasa ifanyike dua kwa bwana harusi na bi harusi, kila mmoja amwombe Allah tabaraka taala. Sasa wala wasimamizi wa ndoa, kama walii upo, kama mama upo ndani, basi toa haya maelekezo jamani, kitu muhimu kifanyike. Si unachokiwaza kamera, sijapiga picha na mwanangu, picha ya nini wewe? Mwelekeze mambo msingi katika maisha yake, katika ibada yake. Haya mambo msingi kuyafanya. Kwa hao bwana harusi na bi harusi wanaomba dua siku ile ya mwanzo kabisa, mara ya kwanza kukutana kwa nini? Ni dua. Sasa baada ya ile dua kufanyika, kinachofuata kama ambavyo Asma binti Yazidi, mama huyu wa Kiislamu, aliposema qayantu Aisha li Rasulillahi, nilimpamba Bi Aisha kwa Mtume Allah sallallahu alaihi wasallama, pia ni kuwaletea bwana harusi na bi harusi maziwa. Chakula chao cha mwanzo ni maziwa, kinywaji chao cha mwanzo ni maziwa. Ndio ile bismillah anakunywa maziwa, sio kama supu kitu gani? Kwanza waanze maziwa, ndio sunna, ndio maelekezo ya Kiislamu. Chakula cha mwanzo cha bwana harusi na harusi anakunywa maziwa kwa utaratibu ufuatao ambao mama yetu huyu Asma binti Yazidi aliutumia na ukafanyika mbele za hadhara za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yale maziwa yalikuwa katika kile chombo, akapewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama afanye nini? Amnyweshe mke wake. Akamnywesha mke wake Bi Aisha radhiyallahu anha. Alipomnywesha basi mama Asma akaambia Aisha kwamba nawe chukua kile chombo, chukua glasi mnyweshe mumeo. Ana aibu, sasa lazima awepo mtu ambaye atamuongoza. Anasema alipozidi anasema fantantu haf, nikamfokea, chukua. Bi Aisha akachukua radhiallahu anha ile kile chombo cha maziwa katika mkono wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamnywesha Rasulullah, akamnywesha mume wake maziwa. Kwa ni swala la kunyweshana maziwa ndio mlo wa mwanzo, hii ndio sunna na hutia baraka katika kheri, katika maisha gani? Maisha yao ya ndoa. Hili ndio ambalo linafanyika siku ya mwanzo, kabla ya chochote yanafanyika kama ambavyo tumeeleza. Inaanza dua kwanza, halafu anafanya nini? Wanakunywa maziwa bwana harusi na bi harusi. Baada ya kunywa maziwa linafuata kama ilivyo katika hadithi ya Ibn Abi Shaiba radhiyallahu anhu, anasema kwamba sasa pale kinafuata ni kuswali.
Bwana harusi anamswalisha mke wake, wanaswali. Sasa nyinyi mmejezana chumbani kwa watu, wataswali saa ngapi? Mko pale na makamera yenu, mko pale na mambo yenu, wataswali saa ngapi? Mnavuruga maisha ya watu, mnaharibia siku yao adhim, siku muhimu hii katika maisha yao, mnaiharibu siku yao. Sivyo? Kwa inapaswa katika siku ile wape faragha, kama wamesahau waelekezwe. Sasa mtihani unaweza una mtu anaolewa na bwana harusi atakuswali kwenyewe aswali, bi harusi udhu wake haujui, pataswalika hapo, mtihani. Sasa haya mambo ya kidini yaangalie vizuri, ili upate stara na heshima katika dini yako, uende vizuri, upate radhi za Allah tabaraka taala, na ndoa yako ya baraka ya kheri na mafanikio yenye kutoa matunda mazuri, upate utulivu ambao unatarajiwa katika kama ilivyosema na Qur'ani, litaskunu ilaiha, upate utulivu katika jambo la nini? Jambo la ndoa yako. Sasa utulivu utapatikana kwa misingi ya dini, misingi ya kisheria. Sasa tumeona kwamba hapa panatakiwa iswaliwe swala rakaa mbili hizi za sunna ambazo bwana harusi anamswalisha bi harusi. Je, tunalielewa hili? Bwana harusi anaelewa haya? Anafahamu haya? Watu wafahamishwe. Sasa kabla kukurupuka kupanga bajeti za ndoa, kupanga ratiba shughuli ya ndoa, pia ipangwe siku ile nani atasimamia pale chumbani, yale mambo ya msingi yafanyike, mambo ya kisheria yafanyike pale chumbani. Bana, haya ushafika kwa mke wako, ndio mashallah, mmemsalimia, mshike kichwa, soma dua hii, afahamu zile dua, elekezwe. Na kuna mzee wangu mmoja mashallah, yeye alifanya uhodari, alifanya ujasiri. Bwana harusi kaja pale, nataka aoe binti yake, kaja kuposa, kaja mshenga, bana nataka namposa Fabi, ambia aje mwenyewe nimuone, ataka muoe mwanangu. Sawa. Ile bana akaja, haya kijana atakaposa binti yangu, sawa. Hebu niambie, ukishaoa siku ya mwanzo ipi anafanyika? Unajua dua ya kumsoma mkeo? Sijui baba. Ehe, hata dua hujui. Haya, unajua dua ukikutana na mkeo usome dua gani? Sijui. Nenda kwanza kasome. Kajifundisha dini yako, ukishajua mambo ya ndoa ndio uje uoe. Kijana akenda akatafuta mashehe wako wapi? Akajifundisha, baada ya mwezi mmoja akaja kuoa, kama sasa na kuozesha binti yangu. Sasa baba kuwa hivyo, walikuwa mwenye msimamo wa kidini kwamba yale ya kidini yapatikane. Haya msingi sana yezi yafanyike kwamba kumswalisha mke wake rakaa mbili. Halafu mambo ambayo anapaswa afanyike siku hiyo kwamba kuwa wote ni wapole, almuwatafa, kuwa ni mwanamume ni mpole kwa nani? Kwa mke wake, si ugomvi. Sasa anapokuwa chumbani kwake atakakutana na mke wake, si lazima nipambane, nishinde, nifanye, si ugomvi, huko katika vita. Yawezekana binti huyo ni mara mwanzo hajakutana na mwanaume wa hajui, utakopambana lazima ufanye siku hiyo. Si lazima siku hiyo, si lazima, si mke wako, vita vya nini, ugomvi wa nini? Kuwa mpole, mwenye huruma, mbembeleze, mshawishi kwa maneno mazuri, mtayarishe vile ambavyo vyapaswa kutayarishwa, kama ambavyo sasa unatuelekeza katika kuwatayarisha wake zetu kuliendea tendo la ndoa, mtayarishe. Sasa ingine huna ugomvi, unapambana, mimi nitamweza, anapambana, sukuma, utamvunja ya utamvunja binti watu. Unafika huko umemjaribu, nimeshinda, nimeweza. Hapana, si mwamba hapa, hatafuti mwamba hapa, hatafuti mtemi. Wewe mbembeleze, mshawishi kidogo kidogo, basi utakula raha zako, na itafika mahala mashallah, baada ya kumbembeleza sasa atakuwa mwenyewe na kudai tena, sio tena kwanza anaanza nini, unabembeleza tena, utakuwa ndio unadaiwa. Na tukaelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aliposema kwamba naha bil jimai qabla almulaaba, amekataza kumwingilia mke kabla ya kutanguliza michezo ifanyike. Kadhalika tumeelekezwa dua ya kusoma wakati tunafanya tendo la ndoa. Anasema kwamba tuseme Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytana ma razaqtana, e Mwenyezi Mungu tuepushe na shetani na kiepushe na shetani kile ambacho utaturuzuku. Hii dua somo, watu wengi hawasomi dua. Ndio maana kuja mtoto asikii, mtoto hajielewi, mtoto shule hataki, madrasa hataki, yuko ovyo, hakusomewa dua, hakufanyiwa dua. Mtoto mfanyie dua kabla ya kumtengeneza. Unapokutana na mama yake, fanyeni dua kule. Basi masha Allah, yatarajiwa kwa idhini ya Allah tabaraka taala, kama atazaliwa mtoto atakuwa mwema na Allah atamwepusha na mashetani na vitu vibaya, atakuwa kheri na baraka katika familia ambayo je mtafurahika, kila mmoja kufurahia mwezima na ndoa na kila mmoja kufurahia familia na kupata radhi za Allah tabaraka taala. Haya tuyazingatie ili ndoa zote ziwe za kheri na mafanikio, na tuweze kupata raha ya maisha ya duniani na hatimaye raha za maisha ya akhera. Subhanaka Allahumma bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.